Naam, hujambo na karibu tena mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo. Na kama ilivyo ada sasa hivi ni kuhusiana na tetesi za usajili. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania lipo wazi na timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa tayari wamekwisha mweka Elie Mpanzu kunako mfumo, na rasmi Elie Mpanzu atakuwa akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa kwanza kabisa ambao wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa kwenye uwanja wa nyumbani pale KMC Complex wakiwa wanakabiliana vikali na Ken Gold kutokea kule jijini Mbeya. Kwa hiyo Elie Mpanzu atakuwa akikiwasha rasmi kabisa akiwa amevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba bana hawajaishia hapo hapo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kutafuta wachezaji hasa wa kimataifa ambao watakuja kuboresha kikosi chao na kukifanya kikosi chao kuwa na hatari zaidi na kuwa na makali zaidi. Kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye michuano ya CAF Confederation Cup na wakiwa wanashikilia nafasi ya tatu huku wakiwa wamelingana pointi 6-6 kwa kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaona kundi lilivyokuwa gumu. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja wameingia sokoni kutafuta wachezaji ambao wataboresha kikosi chao na kukifanya kikosi chao basi kuweza kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata kwenye michezo hiyo ya CAF Confederation Cup. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman, na hapa tunamzungumzia miongoni mwa wachezaji bora kabisa, mawing bora kabisa ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Al Hilal Omdurman. Hapa tunamzungumzia Adama Coulibaly, miongoni mwa mawinga ambao ni hatari kweli kweli, miongoni mwa mawinga ambao wanatumia mguu wa kushoto. Tunakumbuka mchezaji huyo ambaye kwenye gemu ya kwanza walicheza dhidi ya Dar Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na wakaweza kushinda mabao 2-0, huku Adama Coulibaly akiwa amehusika kwenye bao moja ambalo aliweza kumpiga Diarra Tobo na kumwacha akiwa na mshangao. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuulizia saini ya kijana huyo mdogo kabisa mwenye miaka takribani 18 na kuona ni jinsi gani wataweza kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye kwa hivi sasa anafanya makubwa sana ukilinganisha na umri wake. Bado ni bwana mdogo, lakini pia amejaliwa kipaji kikubwa. Bwana, mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza nafasi ya ushambuliaji kama central striker, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga zote mbili, kwa maana namba 7 pamoja na namba 11. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wasumbufu sana, wana kasi lakini wana nguvu. Ukitaka kumjua vizuri unaweza kumuuliza Ibrahim Bacca. Alikutana na kijana huyu akaweza kulamba nyasi alafu akaweza kupiga bonge moja la bao. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli, na imekuwa ni desturi ama tamaduni za hivi vilabu vyetu viwili bana, anapotokea mchezaji na kumfunga mtani wake basi anakuwa anaona huyo mchezaji pengine huenda anamfaa kunako kikosi chake. Lakini hii pia inaweza ikawa ni tofauti kwa sababu ukiangalia quality pia ya Adama Coulibaly licha ya kuwafunga Da Young Africans, lakini unaweza ukasema kwamba dhahiri shahiri kijana anajua boli kweli kweli. Kwa hiyo endapo wekundu wa Msimbazi Simba watafanikiwa kupata saini ya kijana huyu, unaweza ukasema kwamba watakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa maana kijana ana uwezo mkubwa sana katika upande wa kucheza mpira. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba watapata ugumu kidogo, kama tunavyojua timu yake Al Hilal Omdurman wanashiriki kunako michuano ya CAF Champions League na mpaka hivi sasa wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 9 wakiwa hawajapoteza mchezo wowote kabisa, lakini pia vile vile wakiwa hawajapata draw yoyote. Kwa hiyo pia wekundu wa Msimbazi Simba watapata ugumu kidogo, na kama tunavyojua kwamba upande wa Al Hilal Omdurman bana, suala la pesa sio shida zao bana, ni miongoni mwa vilabu hapa barani Afrika ambavyo pia vina mkwanja mrefu tofauti na vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo pia unaweza ukaona wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kupata ugumu katika upande wa maokoto. Lakini cha msingi kwa wao ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo nakuwa zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo nakuwa nakudondoshea hapa kunako channel hii ya Mlacha Media, na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Innocent Mlacha na hii ni Mlacha.